Turkana ya Kati, Mheshimiwa Joseph Namwari amewasihi watahiniwa kuweka bidii kwa mitihani wanapokalia ili kuibuka na matokeo mema.
Ilikuwa primary, shule yetu ya Napuyo Primary ilikuwa number 1. Wakati hiyo Turkana ilikuwa number 4. Tuliteremka kutoka number 1 tukakuja number 4. Saa hii primary zetu tuko kule chini and we were shining. Nyandarua ndio tulikuwa tuna benchmark. Saa hii nafikiri Nyandarua imeenda chini. I don't know if we will give benchmark with Nairobi ama itakuwa namna gani. But we discuss. We discuss. Kwa sababu sisi wa Turkana shamba letu ni elimu. Hakuna maneno mengine, ukame ndio hiyo, kumaliza mifugo. Maneno ya CDF, CDF itarudi. Itachukua muda kuanzisha, lakini itarudi. Na vizuri. Wamemaliza nini? Wamemaliza nini?
Namwari aidha akizungumza katika kanisa la St. Joseph Napetet, aidha amewasihi wanafunzi kuleta furaha ndani ya jamii baada ya kupita mtihani, na matokeo mema ndiyo yatakayokuwa furaha ya mzazi baada ya kukaramika kwa karo ya shule.
Wamemaliza kazi yao, wanafunzi, ni jukumu lenu sasa kujikaza, mtuletee furaha, fahari, ile fahari ambayo mzazi anataka ni wewe kupita mtihani na kukua kitu cha maana kwa jamii. Hakuna maneno mengine, ukule raha yako, ufanye nini kama utakuja kusaidia mzazi.
Usikuje nyumbani kama umechizi na usipigane mbele ya watoto, ni aibu. Chunga watoto wako, wacha wakae nyumbani, uwafunze maadili mema na maisha ya imani. Are we together? Wazazi, this is very serious. This term is very long, long holiday. Inaenda mpaka 24th of January. My friend, calculate now.
Baba wa kanisa hilo aidha aliweza kuwasihi vijana kwa wasichana wanapotembea kujichunga na kujielewa wao ni nani popote wanapoenda, na kukumbuka kwamba wao ni wanafunzi na bado wanahitajika warudi shuleni.
Girls, take care of yourself. Next month we shall have our parish youth day, and I need all of you here. We are waiting for some of our visitors to respond, and then we shall give you the date. Tutakutana hapa youth wetu for two home, be good Christians. Mkiwa nyumbani, wewe sio under Baraimo, wewe ni under chief na OCS. Wameshatoa habari. One, Lodwar town imekuwa insecure.
Mama ni mmoja kwa upande wake aidha amewasihi wanafunzi wote kuweza kutia bidii na kuwasaidia wazazi hasa wakati huu mgumu na wakati huu wa likizo ndefu kujihusisha na mambo yatakayowasaidia maishani, bali si yale yatakayoleta kilio siku za usoni. Na sasa tuelekee Qatar ambapo kombe la dunia linazidi kutuonyesha sura tofauti tofauti kila kukicha. Leo hii timu ya Cameroon imeweza kutoka sare ya mabao 3-3 na wapinzani wao. Aidha, Cameroon iliweza kupata uongozi wa mapema licha ya kutokosa kumakinika na wakaweza kukosa kutumia nafasi zao zilizopatwa mnamo dakika ya 47, dakika ya 49 na dakika ya 54 katika uga huo. Aidha, mashabiki waliweza kujumuika kwa pamoja kwa kushangilia kwa ushindi waliopata mnamo kipindi cha kwanza kupitia kwa wachezaji wao hodari. Aidha, haya yakiendelea, pia timu ya Ghana imeweza kuvuna ushindi mnono kwa kuipiga Korea Kusini mabao 3 dhidi ya mawili. Nimekuwa wako Silas Rubani na kutakia kila laheri, tuzidi kushangilia timu zetu. Bye bye.